Hatimaye baba mzazi alidaiwa kumwingilia maharimu wake hivi karibuni na kukimbia visiwani Zanzibar kuelekea mkoani Lindi. Amepatikana na kurejeshwa Zanzibar na amepandishwa katika mahakama ya mkoa Vuga kujibu tuhuma hizo. Mshtakiwa huyo ni Heri Mkombe Abdallah mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Pangawe wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Alipandishwa mahakamani hapo mbele ya hakimu Omar Mcha. Upande wa mashtaka ulikuwa ukiongozwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP Hamis Osman Abdallah kwa kushirikiana na wakili Mariam Abdallah, huku mshtakiwa huyo akiwa anatetewa na wakili wa kujitegemea Rajab Abdallah Rajab. Ilidaiwa na wakili wa serikali Hamisi kuwa mshtakiwa huyo alipatikana na kosa la kumwingilia maharimu wake kinyume na kifungu cha 143 mabano 1 mabano 4 cha sheria ya namba 6 ya mwaka 2018 sheria ya Zanzibar. Ilidaiwa kwamba mnamo Mei 10 mwaka huu majira ya saa 4 usiku huko Pangawe alimuingilia kinyume na maumbile mtoto wake wa kumzaa, jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 11, wakati akifahamu kuwa mtoto huyo ni mwanawe wa kumzaa, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Mshtakiwa huyo aliposomewa shitaka hilo alikataa, huku upande wa mashtaka ukidai kuwa upelelezi wa shauri hilo tayari umeshakamilika na kuiambia mahakama kuwa inao mashahidi wawili na kuiomba kusikilizwa ushahidi. Aidha, wakili wa mshtakiwa huyo Rajab alisema hawapo tayari kusikiliza ushahidi na kuiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo ili kupata muda wa kukaa na mteja wake kwa ajili ya kumsikiliza. Rajab amesema anaupongeza upande wa mashtaka kuleta mashahidi leo, lakini anaiomba mahakama iahirishe kesi hiyo kwa vile shauri hili ni jipya na hafahamu kitu mpaka akae na mteja wake na hawezi kumtetea kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na maneno ya mitaani. Ni lazima akae na mteja wake, aliomba mahakamani hapo. Mwendesha mashtaka Hamisi aliambia mahakama kuwa sababu zilizotolewa na wakili wa mshtakiwa sio za msingi na kuiomba kuendelea kusikiliza ushahidi. Kwa uamuzi wa mahakama, Hakimu Omar alisema mahakama ina lengo la kusimamia haki na kuona inapatikana kwa pande zote mbili. Hivyo kwa mujibu wa maombi ya wakili kutopata muda wa kuzungumza na mteja wake na kifungu cha 198 cha sheria namba 7 ya mwaka 2018, mshtakiwa ana haki ya kuwa na mtu wa kumtetea. Alikubaliana na ombi la upande wa utetezi na kuahirisha kesi hiyo hadi Mei 27 mwaka huu na kuamuru upande wa mashtaka kuwasilisha mashahidi siku hiyo. Hata hivyo, mahakama ilisema kwa mujibu wa kosa aliloshtakiwa mshtakiwa huyo, kifungu cha 143 1 mabano 4, makosa ya aina hiyo hayana dhamana, hivyo mshtakiwa huyo ataendelea kubaki rumande hadi tarehe nyingine iliyopangiwa mahakamani hapo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.